Kwa nini usubiri hadi nife ndipo uyatangaze mazuri yangu? Kwa nini wanisema vibaya ukiwa mbali na mimi? Yaseme mazuri yangu nikiwa hai, mabaya yangu njoo nionye. Huo ndio upendo Yesu katuachia. Ni kwa nini usubiri hadi nife ndipo uyatangaze mazuri yangu? Kwa nini wanisema vibaya ukiwa mbali na mimi? Yaseme mazuri yangu nikiwa hai, mabaya yangu njoo nionye. Huo ndio upendo Yesu katuachia. Ndugu yako anapolitenda jambo kinyume na mapenzi yake Bwana, enenda kwa upole, kisha useme naye. Na yeye kama akisikia, umempata ndugu yako. Na yeye kama akisikia, umempata ndugu yako. Ndugu yako anapolitenda jambo kinyume na mapenzi yake Bwana, enenda kwa upole, kisha useme naye. Na yeye kama akisikia, umempata ndugu yako. Na yeye kama akisikia, umempata ndugu yako. Tutafakari kisa cha mama yule aliyeletwa kwa Yesu akiwa amezini. Wote waliomshitaki wakitaka ahukumiwe. Yesu aliandika mapungufu yao, wakajiona wakosaji. Tusaidianeni ndugu, twende mbinguni. Tutafakari kisa cha mama yule aliyeletwa kwa Yesu akiwa amezini. Wote waliomshitaki wakitaka ahukumiwe. Yesu aliandika mapungufu yao, wakajiona wakosaji. Tusaidianeni ndugu, twende mbinguni. Ndugu yako anapolitenda jambo kinyume na mapenzi yake Bwana, enenda kwa upole, kisha useme naye. Na yeye kama akisikia, umempata ndugu yako. Na yeye kama akisikia, umempata ndugu yako. Ndugu yako anapolitenda jambo kinyume na mapenzi yake Bwana, enenda kwa upole, kisha useme naye. Na yeye kama akisikia, umempata ndugu yako. Na yeye kama akisikia, umempata ndugu yako. Ndugu yako anapolitenda jambo kinyume na mapenzi yake Bwana, enenda kwa upole, kisha useme naye. Na yeye kama akisikia, umempata ndugu yako. Na yeye kama akisikia, umempata ndugu yako. Ndugu yako anapolitenda jambo kinyume na mapenzi yake Bwana, enenda kwa upole, kisha useme naye. Na yeye kama akisikia, umempata ndugu Yako, na yeye kama akisikia umempata ndugu yako. Tusameheane na tuombeane kama Yesu alivyotusamehe makosa yetu. Tusaidiane tena na tuombeane kama Yesu alivyotusamehe makosa yetu. Tusaidiane.